Ni jambo muhimu sana katika maendeleo ya elimu na maarifa kwa nchi yetu. Nalo mimi kama mbunge napeleka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hoja binafsi ya kuomba ridhaa ya Bunge liitake serikali kwa umoja wetu wa Bunge, Bunge liazimie kuitaka serikali ilete bungeni hoja binafsi, hoja ya serikali ya kubadilisha sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 ili Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia shule za awali, za msingi na sekondari. Ni hoja nzito, hoja inayotaka ushahidi, inayotaka uthibitisho kwamba serikali ikifanya hivyo haitakuwa imeyumbisha elimu, iende na madai kwamba elimu itaimarika. Hoja hii ina utafiti mkubwa sana. Mimi mwenyewe kwa muda wa karibu mwaka mzima nafanya utafiti huo na nimeridhika mimi kupeleka hoja hii bungeni. Mimi nimeridhika kwamba niliombe bunge na wabunge wenzangu wote tuazimie kuitaka serikali ilete hoja ya serikali ya kubadilisha sera ya elimu ya mwaka 2014 2004, ili naomba nisahihishe hiyo maana mambo haya, sera ya elimu ya 2014 ili Kiswahili kitumike kama lugha ya kufundishia shule za msingi, awali, msingi na sekondari na vyuo vikuu. Imetokana nini hoja hii? Imetokana na utafiti uliofanywa kwa miaka 40 na maprofesa mbalimbali wa vyuo vikuu vya ndani na nje ya nchi, kwamba ili wanafunzi waelewe ni lazima wafundishwe kwa lugha yao ya kwanza. Ndio maana mtoto anazaliwa leo, anaongea, anaelewa kila kitu kwa sababu anafundishwa na lugha ya kwanza ya mama yake na wazazi wake. Watafiti wameonyesha kwamba hapa Tanzania lugha ya kwanza ni Kiswahili. Na nasema hivyo kwa sababu lugha hii ya Kiswahili inatokana na lugha za kwanza za wazazi wa watoto hawa. Kama wanaongea Kinyamwezi ni Kibantu, kama wanaongea lugha yote ya mama yake ni Kibantu, na lugha ya Kiswahili imeumbwa na maneno ya Kibantu. Kwa hiyo ikitumia kufundishia watoto wanaelewa. Sasa hivi tuna matatizo makubwa sana. Watoto wanasoma darasa la kwanza mpaka la saba Kiswahili, halafu wanatune kama frequency kwenda Kiingereza, hawaelewi. Kwa hiyo tafiti zimeonyesha kwamba katika shule ambazo watoto wamehama kutoka Kiingereza Kiswahili kwenda Kiingereza, walimu wale wanafundisha masomo ya Kiingereza Kiswahili. Tafiti zimeonyesha walimu wale wanaofundisha jiografia Kiingereza sio na mitihani Kiingereza, wanafundisha Kiswahili kwa sababu wakifundisha Kiingereza tu watoto hawaelewi. Tafiti pia zimeonyesha kwamba hakuna hata nchi moja iliyoendelea kisayansi na kitaaluma kwa kutumia lugha ya kigeni. Tafiti pia zimeonyesha kwamba sisi kuwa nyuma ya nchi ambazo tulikuwa nazo mwaka 70, 80, 60 kule kama Malaysia, Singapore, Vietnam na nyingine, ni sisi kuendelea kutumia lugha ambayo hatuielewi. Kwa hiyo watu wanaotoka vyuo vikuu leo walioyasoma mengi wameyakremu, wamewakariri. Kwa hiyo wanashindwa kuyatekeleza huku nje. Yuko mwalimu daktari, yuko chuo kikuu, tena mkuu wa taasisi ya lugha za Kiswahili inaitwa TATAKI. Mwalimu huyu naomba nimtaje, Daktari Ernest Moshi, anasema yeye na wanafunzi wote waliokuwa na uwezo wa kwenda mpaka chuo kikuu ni wale walikuwa na uwezo wa Kariri, kucram. Leo hii ukipata nafasi ya kumfungia daktari aliyetoka chuo kikuu cha kwetu au chuo chochote mwenye shahada ya kwanza na ya pili, wakakaa chumba kimoja na mtoto yoyote wa nchi jirani aliyetoka kule, waambie wajadiliane, wewe ukae nje, utasema yule mtoto wa darasa la sita huku ndio ana shahada. Kama lugha ndio kipimo cha nini? Cha elimu. Lugha sio kipimo cha elimu. Mimi nimekaa Uingereza na huko nilikuwa nakaa vijijini huko, kuna watu wanajua Kiingereza tangu kama maji, wamezaliwa nacho, hawajui kusoma wala kuandika. Sasa kama elimu ni kusema Kiingereza, hao wangepata degree bila kwenda shule.